Sana Mheshimiwa Rais, kipindi cha miaka 3 ambacho amekuwa katika madaraka haya, mambo mengi sana yamefanyika. Kwa upande wetu sisi kama mamlaka ya uwekezaji, kazi yetu kubwa ni kushajiisha uwekezaji, kutangaza Zanzibar, kwenda nchi mbalimbali kuhakikisha wawekezaji wanakuja hapa. Na katika kipindi cha miaka hii mitatu niseme kwamba miradi ambayo tumeweza kuisajili hapa ni miradi 296 katika sekta mbalimbali. Na hii tulivyoitathmini tumeona kwamba kwa kipindi cha miaka 6 kabla ya utawala wake ameweza kufanya mara mbili kwa kipindi chake cha miaka 3 tu. Kwa hivyo kulikuwa na increase kubwa sana, ongezeko kubwa sana la uingiaji wa wawekezaji hususan wenye tunaita foreign direct investment ambao wamekuja. Lakini pia kuna wawekezaji kutoka ndani ambao wamechangia kufikia hiyo namba ambayo nimeitaja ya miradi 296. Na katika kipindi hichi miradi hiyo imeweza kuzalisha ajira nyingi sana. Kama unavyojua, moja kati ya mandate yake ni kuhakikisha kwa Zanzibar tunapata ajira 300,000. Kwa hiyo katika mchango wa sekta ya uwekezaji tumeweza kushajiisha kwa miradi hii ambayo tumeizungumza hapa karibu ajira 18,900. Kiujumla wake ni kwamba miradi hii itazalisha, itaingiza ndani ya uchumi wa Zanzibar dola za Kimarekani bilioni 4.5 ambazo ukizigeuza hizi kwa shilingi si pesa kidogo. Lakini ukichanganua zaidi ni kwamba Zanzibar, umezungumza swala la uchumi wa bluu, na kwenye uchumi wa bluu utalii ni moja kati ya eneo thematic area ya hiyo uchumi bluu. Kwa hivyo utalii unaongoza hata katika miradi ambayo tunayo. Kwa namba ambayo nimekupa ndani yake ile miradi karibu 112 inatokana na masuala ya utalii. Na nikisema utalii, utalii nao wenyewe uko diversified. Ndani yake kuna mahoteli, ndani yake kuna michezo ya baharini, ndani yake kuna vitu vingi tu ambavyo vinashabihiana na utalii wenyewe. Na namba 2 ambayo inaongoza katika swala hili la uwekezaji ni kama unavyoona sasa hivi ujenzi wa nyumba hizi za makazi ya watu ni nyingi sana, hasa zile real estate. Ukienda Fumba kule unazikuta ziko nyingi sana, na maeneo mengine ambayo tayari tumeshawapa vibali vya kujenga hizo nyumba. Kwa hivyo ile ni namba 2 sasa hivi. Kwa hiyo kuna miradi 56 inahusiana na hiyo real estate. Lakini kuna viwanda vya utengenezaji wa vifaa vya umeme, kuna viwanda vinavyohusiana na pharmacy kwa maana ya utengenezaji wa madawa, kuna viwanda vya kutengeneza furniture za kisasa. Ukiangalia haya mahoteli ambayo yanajengwa mara nyingi yanaingiza nchini furnitures. Lakini sasa tuna miradi ya kutengeneza furnitures ambazo zitaweza zikatumika katika mahoteli, lakini pia kwa ajili ya kusafirisha. Ukitizama nchi kama Indonesia, Tunisia ni nchi ambazo zinaongoza duniani ya kutengeneza furniture nzuri kwa ajili ya ama kwenye makazi ya majumba ya watu, lakini pia katika mahoteli. Kwa hiyo suala la viwanda nalo linaongoza. Na kwenye uchumi bluu tunazungumza suala la uvuvi pia. Lakini kwenye hii sekta kwetu sisi tunachanganya kilimo, mifugo na uvuvi wenyewe. Huo ni uvuvi wa ndani, uvuvi wa bahari kuu, huo ni uvuvi unaohusiana na ufugaji wa samaki na bidhaa nyingine. Nao pia umechangamka katika miradi ambayo tunayo. Tuna miradi zaidi ya 26 inayohusiana na masuala haya ya uvuvi.
Lakini kwenye miundombinu kupitia uwekezaji, sisi tuna yale maeneo huru ya uchumi. Kuna moja liko Fumba, lakini kuna jingine liko Micheweni. Sasa hivi Micheweni tayari kunatengenezwa barabara ambayo tutakabidhiwa mwezi wa Disemba, barabara yenye ukubwa wa kilomita 13.8 ambazo zitakuwa katika hadhi ya lami, kiwango cha lami ambacho Mheshimiwa Rais nayo ataenda kukifungua Pemba. Kwa hiyo miundombinu ya aina hiyo itawavutia wawekezaji sasa, kwa sababu moja kati ya ajenda yake ni kuifungua Pemba kiwekezaji. Kwa hiyo itavutia wawekezaji kwenda Pemba kwa sababu ile miundombinu tayari iko pale. Sasa si barabara tu, masuala ya umeme pale katika eneo lile la Micheweni, masuala ya internet yatakuwepo, na nikwambie tu kwamba kuna ile fiber optic ambayo inapita baharini, ile ambayo inaleta masuala ya internet dunia nzima, itatua pale pale Micheweni. Kwa hiyo hili ni suala ambalo kwa kweli mimi nimpongeze sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba sasa hivi Pemba yenyewe pia inafunguka. Sasa hivi tunajikita kwenye bandari ya Mangapwani. Kwa sababu pale Mangapwani ambapo patatangazwa kama ni special economic zone, itakuwa ni free port. Haya ni matunda makubwa kwenye nchi kama hii, kama kisiwa, kuingia au kutoka, iwe ni bidhaa iwe ni watu, tunachokizungumza hapo ni bandari. Kutakuwa na bandari kubwa sana ambayo bandari hii sasa tunaita transshipment port, ni multi-purpose port. Kazi yake ni kuleta bidhaa kwa ajili ya kusafirisha nje, lakini pia kutakuwa na bidhaa ambazo zinakuja ndani. Kwa hivyo katika lile eneo ambalo tayari kuna uwekezaji mwingi ambao tayari upo, lakini kuna mwingine unakuja ukiwemo masuala mazima ya kuweka mitaa ya viwanda pale, masuala ya logistic zone zitakuwa ziko pale, kutakuwa na mji ndani ya lile eneo. Kwa hiyo mambo yatazidi kufunguka. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mafanikio ya Mheshimiwa Hussein Mwinyi.